Tulikuja hapa ili tupate kuelewa. Unajua, wakati mwingine tukiwa kule jijini we imagine we have the solutions, but one of the things that we have learned is that the solutions are right on the other side of the problem. Na hapa hivi the training that IP in partnership with the Australian Embassy in Nairobi were implementing was based on one, the feedback from the assessment that informed the designing of the training, na tulipata ya kwamba the information, the knowledge is among the youth, the knowledge is in the community, but they just need guidance to package it and to activate peace. One of the things that I can say is that these young people are really fired up. They are now equipped to have the passion of fire. They are very ready to transmit the positive energy of positive peace. And with that fired up self-motivation, they have been able to learn that sometimes we as community actors, we amplify the complexities that the problems that we face as a result of violence, violent extremism is really able to be simplified through community-centered solutions.
So ni jambo zuri ambalo tumefunzwa kwamba amani inapatikana kwa njia ya amani, sio kutumia vurugu ndio matokeo yake tupate amani. Lakini leo, jana na juzi tumeweza kufahamu kwamba kuna njia za amani ambazo tunaweza kutumia kama vijana na tukaleta amani katika Lamu County. Katika masuala ya kwa nini kuhusishwa vijana, panapotokea vurugu, nadhani asilimia kubwa ya wanaozusha vurugu ni vijana. So pana haja kwamba ama ni time mwafaka vijana wahusishwe, kwa sababu kwa njia moja ama nyingine wao ndio huwa wanatumika katika kuondoa amani ama usalama katika maeneo yetu ya Lamu County. Ndiposa ningependa kushauri serikali kuu na mashirika yasiyo kiserikali, kuna haja ya kuhusisha hawa vijana, kwa sababu mojawapo ya mbinu ya kumweka kijana awe busy ni kumhusisha katika zile harakati za kutafuta ajira na vile vile pia kumpa mbinu za kukabiliana na itikadi kali.
Manake tupo wengi ambao kwamba hatuna uelewa ama ufahamu wa hiki kitu ambacho tunachokipitia, lakini mashirika kama haya yamekuja kutufungua mashikio na kutuonesha mbele jinsi gani ambapo kijana anaweza kutumika kwa njia ya sahihi na kutotumika katika njia ya upotofu. Kama kiupande wa sisi generation, kulingamana na ukosefu wa ajira, ukosefu wa uaminifu mahali, ukosefu wa amani pale mtaani ama katika community, tunaweza kujenga fikra mbovu kupitia maisha haya ambayo tunayopitia. Lakini kupitia kisomo hichi ambacho kimekamilika kwa siku ya leo ya tatu, nimeweza kusoma ya kwamba hata mimi pia niko na uwezo wa kubadilisha maisha ya wenzangu ambao tuko katika mtaa.
Mi nikisema ndio maana tumeomba kuna hii positive peace. Sawa, kijana anaweza kuwa alivuka, we don't know what was the intention. Unajua kila mtu anaenda pale na intention yake. Kuna maybe mwingine ilikuwa ni revenge, kuna mwingine labda ilikuwa ni ile amesukumwa tu na wenzake, twende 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 tupate nini, ile angalau ile hela ya kulisha mtu nyumbani. Ama amehaidiwa, wewe ukienda kule mimi familia yako nitaifanya nini? Nitaangalia. Unaona kijana kama yule hana budi, akiangalia wazazi wake ndio wanamwangalia, na ukiangalia hana kipato chochote. Unapata yule kijana anavuka upande ule wa pili. Na hata saa nyingine pia wakipatikana maaskari, badala ya kuwaketisha chini kuongelesha, what they do, they try and shoot because hujui madhumuni yule kijana ilikuwa gani. But what I really think, wanaweza create maybe a forum or a dialogue of which waangalie hawa vijana, je, tunaweza wasaidia vipi? How can we rehabilitate them? Tuwarudishe tena wapi? Kwa community, because most of them hawakutamani ama hawakupenda kufika mahali wamefika.
Kama mfinyanzi, nataka kukaribisha kwa niaba ya vijana wa Lamu mashirika mengine ambao wana kusudi na nia chanya kuja kutuliwaza, kuwa na uwiano nasi, watupatie maagizo, mafunzo na maelekezo mazuri jinsi ambavyo tunaweza kujikimu kimaisha, sio tu kukuwa na mawazo hasi kwa sababu yetu. Sio wengi wetu ambao tuko Lamu ni maasidi wa maendeleo. Tunataka mabadiliko Tunaomba misaada yenu, mje mtuunge mkono, mtupatie elimu kama jinsi ambavyo IEP wamekuja.